Okay, na vipi wazazi walivyoona umeanza kuifanya hii kazi? Hawakukuletea vipingamizi vyovyote?
Of course kwa kipindi kile ilikuwa ni lazima iwe hivyo kwa sababu ulikuwa uko bado uko shule. Kwa hiyo mzazi alikuwa ni hawezi kuamini. Sisi tunaamini kwenye maengineer, madokta, sasa wasema ah, huyu jamaa anakuwa DJ inakuwaje? Unajua zile.
Kwa huu ni fulani ya. Kwa hiyo kwa maana hiyo baada ya hapo, baada ya kuona familia unachokifanya, mwisho wa siku wakaamua ku appreciate, right?
Wakaelewa kabisa sababu nilimaliza chuo, ndo nikapata kazi Times then Clouds.
Na chuo ulisoma kozi gani?
Nimesoma IT ya EFM pale.
Umesoma IT. Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe kinachokuweka mjini sio tena huko upande wa IT, ila ni kugusa ngoma au na huko pia unafanya?
Yani nafanya unajua zile kwa sababu ni kitu ambacho nimekisomea na kijua. Yeah, lakini sasa hivi ni DJ zaidi.
Na unaamini katika kipaji?
Naamini katika kipaji.
Unaamini kwamba mtu anaweza kaishi nje ya kile kitu ambacho amekisomea?
Inawezekana. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Nafanya mambo yote haya kwa sababu ya DJ.
Kuna vijana wengi sana ambao wana ndoto ya kufanya vitu vikubwa kama tunavyomuona DJ Domi na DJs wengine, lakini kuna wakikutana na changamoto wanakwama, wanafeli au wanashindwa kufikia ndoto zao. Una nini cha kuambia?
Ukiwa unafanya kitu kabla ya kuanza kuwaza kufanya biashara, lazima kwanza kile kitu ukipende. Unakipenda kwanza. Ukishakipenda unakifanya. Kwa hiyo pesa inakuja baadaye, baada ya kukipenda kile kitu na kukifanya kwa ufasaha, then pesa ndio ambapo inafanyaje, inakuja. Huwezi ukaniambia wewe unaingia kwenye kipaji kwa sababu ya kupata hela. Wewe una kipaji, wewe unatafuta hela kupitia labda mziki au kupitia nini? Kupitia UDJ. Hicho ndio kitu ambacho unajua zile.
Hivi umewahi kukataliwa?
Unaweza kusema Kivipi yani?
Yaani kwamba umeenda kufanya sehemu kazi alafu ukakataliwa. Yaani kwamba akakuona kwamba huna uwezo wa kufanya kazi maeneo yale.
Hizo mara nyingi sana.
Na action ya kwanza uliyoifanya ni ipi? Baada ya kufika pale ukaona kama umekubullshit.
Kwa binadamu wa kawaida unaweza ukawa unaumia. Lakini mimi waga na ile kwamba muda wangu bado. Na hiyo yani bwana hapa time yangu inawezekana ikawa ni bado.
Kwa tunasema kwamba unaamini katika muda, si ndio?
Yeah. Kwa kijana yote ambaye anapambana, maybe anatamani siku moja kuwa kama DJ Domi, kitu ambacho namwambia cha kwanza kabisa, mimi ni moja kati ya mtu ni wa ajabu, mimi yani siamini kwenye kushikwa mkono. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye siamini kwenye kushikwa mkono, naamini kwenye kushowcase nilicho nacho. Sio, unanielewa? Naamini kwenye kutoa kitu nilicho nacho. Alafu hicho kitu nikishakitoa wewe ndio ukifanyaje? Ukijaji. Bwana, hichi ni kizuri, hichi ni kibaya. Nitakupa mfano. You are a DJ. Unataka kufika level fulani, lakini huna hata mix moja kwenye mtandao. Nani atakuona? Unafikiri utakuja kwa Domi, Domi bwana naomba support, na kusupport vipi? Sio, unanielewa? Na kitu gani cha kukuonyesha kwamba unajua zile kwamba hii hapa product bwana, club, manager club bwana, kazi hapa ya dogo, hebu isikilize. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naamini kwenye kufanya. Then nikishakifanya, ukishaona huyu mwamba huyu inabidi nifanye na mimi nifanye naye kazi.
Ni mtu gani ambaye katika safari yako ya UDJ huwezi ukamsahau, yani unasema big shout kwake mpaka leo?
Sieleweki. Kweli Mungu amlazimu alipe Maruge Mutahaba, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alinitoa kwenye vision ya UDJ wa kupiga kawaida na kwenda kwenye UDJ wa biashara. Kwa hiyo jamaa bwana, siwezi kumsahau, Mungu amrehemu. Mtu mwingine Joseph Kusaga, the same as biashara. Yani alikuwa ananimiza bwana, sawa wewe ni DJ unapiga lakini business. Yeah.